Unaweza ukajiuliza kwamba Ibrahim Traore ni nani ama anatokea wapi, asili yake, lakini pia kwa nini ni rais ambaye anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ufanyaji kazi wake, ushupavu, lakini pia the way ambavyo anatajwa kwa mazuri, lakini pia misimamo yake dhidi ya nchi za kimagharibi. Kwa hiyo karibu sana guys, hii ni Fim Online na hii ni Makala 24 ambapo nitakujuza vingi kuhusu Ibrahim Traore, rais kijana mwenye asili ya pale nchini Burkina Faso. Katika wiki hii ya mwezi wa 4 kulitokea assassination attempt ya kujaribu kutaka kumuua, lakini pia kulitokea coup d'etat, ama overthrowing ya kutaka kumpindua Rais Ibrahim Traore. Lakini pia inasemekana kwamba waasi ama rebel ambao wanahifadhiwa ndani ya nchi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ni watu ambao wanapata msaada katika nchi za Ufaransa ama Marekani, wakishinikiza kumuondoa madarakani rais huyu ambaye anasisitiza muungano wa nchi za Afrika, Africa Unification. Lakini pia ni rais ambaye anapigania ndoto za Afrika, kuiweka Afrika huru out of neocolonialism ama colonialism occupation ndani ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo Ibrahim Traore ni rais ambaye mwenye misimamo mikali, lakini pia ndani ya utawala wake tangu mwaka 2022 alipoingia madarakani, tumeona kwamba kumekuwa na series ya baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha kwamba rais huyu huenda aka experience kile ambacho kilitokea kwa Muammar Gaddafi ama baadhi ya mapioneer wakubwa kina Patrice Lumumba, kina Sankara ambao walijaribu kufanya Afrika kuwa aware dhidi ya imperialism ama wabeberu ama ubepari katika dunia hii ya sasa. Sasa Ibrahim Traore amekuwa ni moja kati ya ma-influencer wakubwa ama ni maactivist Africanist ambao wanapigania movement ya Africa liberation, lakini pia kuitoa Afrika katika mikono ama makucha ya mabebelo. Sasa Ibrahim Traore anatajwa kama rais wa kwanza barani Afrika ambaye ameimarisha uhusiano wake na taifa la Russia chini ya Rais Vladimir Putin, na uhusiano wao umekuwa mkubwa baada ya kuwaondoa nchini kwake Wafaransa. Kwa hiyo uhusiano wake mkubwa dhidi ya Putin ama Russia ni moja kati ya kitu ambacho kimemuongezea maadui, especially nchi kama vile Marekani na France zimeweza kuungana kuweza kumshambulia rais huyu. Lakini pia tumeona kwamba issue nzito ambayo imetajwa ni ile ya assassination attempt baada ya bodyguard wake, mtu wake wa karibu, kuungwa zaidi ya dola milioni 40 dola za Kimarekani kwa ajili ya kuweza kumbetray ama kumsaliti rais huyu Ibrahim Traore aweze kuwekewa sumu ama kuuawa ili tu kwamba nchi iweze kubakia nchi huru na our invaders ama imperialist waweze kuja kuwekeza kupitia puppet ama utawala mwingine ndani ya nchi ya Burkina Faso. Sasa baadhi ya watu wengi sana kutoka hapa Afrika wameweza kumwombea dua ama kuhitaji kwamba rais huyu aweze kulindwa by any cost, kwa sababu ni rais ambaye ana spread awareness, lakini pia ana fight against neocolonialism ndani ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo Ibrahim Traore ni rais shupavu ambaye unaweza kumfananisha na kina Muammar Gaddafi, kina Sankara, kina Patrice Lumumba na baadhi ya majemedari wakubwa ambao walipigania Afrika awareness, I mean kuitoa Afrika katika mikono ya hawa mabeberu. Lakini pia Ibrahim Traore anapitia moja kati ya majaribio makubwa ya kimapinduzi dhidi ya rebo ama waasi katika nchi yake ya Burkina Faso, na tunaona kwamba ameweza kuitoa Burkina Faso katika makucha ya mabeberu na ameweza kuifanya kuwa nchi ambayo ina self determination, self awareness, self economy na ile sustainability ya uchumi wa nchi ya Burkina Faso. Tuna expect kwamba baada ya miaka 3, 4, 5 ijayo itakuwa ni nchi kubwa ambayo ina uchumi wake endapo rais huyu atazidi kuwa madarakani. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.